Ikashindwa kufua dafu mbele ya mitandao na ndoa ikavunjika.
Yeah. Sahihi. Kwanza kabisa nilikuwa nazungumzia hili swala.
Mm.
Ndoa za sasa hivi na ndoa za miaka hiyo ni vitu viwili tofauti. Ndoa za sasa hivi ni ndoa za kimitandao mitandao. Picha linaanzia hapo. Wewe mpenzi wako ulimuona wapi?
Mtandaoni.
Mtandaoni. Wewe kwenye DP.
Kwenye DP.
Ulizoom hivi DP ukaona imekaa vizuri, alafu ukadini.
Nitumie hiyo.
Ya mtupu.
Mahusiano mengi sasa hivi au ndoa nyingi sasa hivi zinaanzia huko, hususan kwa hawa watu famous famous.
Mm.
Hakuna watu wanakutana tu kama zamani kwamba umekutana naye kisimani, umekutana naye msibani, umekutana naye wapi. Watu wanakutana mitandaoni.
Mm.
Ukishafika kwa mtandaoni ukazoom na nini na nini, mna hivyo mnaanzisha mahusiano. Na mahusiano ya mtandaoni ndio maana leo mnasikia wimbi kubwa sana la vijana. Ndoa imefungwa leo, baada ya mwezi haipo.
Mm.
Semaji.
Mm.
Hizo mimi sitaki kuzisema.
Ndoa ya semaji.
Kwa hiyo hizi ndoa zinakuwa ni ndoa za kukurupukiana, kwamba mmekutana mitandaoni, baada ya muda kidogo hamjafahamiana, mmeamua kufunga ndoa.
Mm.
Kufunga ndoa ni kufunga pingu ya maisha, maana yake mnakwenda kuishi pamoja na kushare kila kitu, si ndio?
Mm.
Mkishafika pale lazima mtashindwana, kwa sababu kwenye mtandao wa kijamii mlifahamiana vitu vichache tu, vingi hamjafahamiana kwa sababu hamjaishi pamoja wakati mwingi.
Mm.
Ndoa za zamani, tukumbuke siku hizi, ndoa za zamani ilikuwa kwamba mtu unaoa mtu ambaye umekuwa naye kwenye kijiji hicho, mnaonana,
Mm. Na wazazi wako wanamfahamu fika.
wanamfahamu. Ina maana sasa huyu binti ni moja mbili tatu. Na ndio maana sisi zamani ilikuwa kwamba unataka kuoa, unajua hata sisi kwenye ustawi wa jamii pia bado tunaziheshimu sana hizi mila na desturi. Ni nzuri ambazo kama zikifuatwa bado zitakuwa zina msingi kwenye swala la mmomonyoko wa maadili.
Mm. Mm. Wa maadili yani.
Mwanzo ilikuwa ni kwamba ukitaka kuoa hata kama labda uko nani huku mjini, unarudi kijijini, nataka kuoa, unaelekezwa ni binti gani.
Kwenda kuolea kijijini.
Though sio nzuri kupangiwa, lakini utaelekezwa na utamchunguza, utaona mnapendana. Ni nzuri kwa sababu mtu kama mmekuwa naye mmesoma, upo darasa la 5, upo la pili, upo labda upo form 4, upo form 1, mnapita njia moja kila siku kwenda shule, unamjua.
Mm.
Maana yake mnaweza mkikubaliana mnaweza kuvumiliana. Lakini siku hizi tunakutana mtandaoni Instagram, huko mjini Insta, leo kesho, kesho kutwa mnaita watu, mambo yana. Ndio maana hizi ndoa zinakuwa hazidumu kwa sababu ni ndoa za nini? Za kimitandao. Na ndio hiyo iliyoikuta Marekani pia. Ndoa za kimitandao mitandao. Mkishakaa pamoja wiki moja, ya pili, ya tatu, tunashindwa, mnaona hatuwezi kuendelea. Lakini pia hata huko huko kwenye swala ambalo sasa mwanzo la kushare hizi information mtandaoni, tumekuwa tukiona mambo kwamba watu kabisa walikuwa kwenye ndoa vizuri kabisa, lakini muda mchache baada ya kuachana wanaanza kuvujishiana hata meseji zao.
Mm.
Nilishika meseji zako, namtaka mtoto wa binamu yangu, si nini, hizi hapa. Huyu naye anajibu, nina nini chako ulipost hiki hapa, si ndio?
Mm. Mm.
Mitandao ya kijamii. Ina maana kama mitandao isingekuwepo hivi vitu vingevujia wapi?
Kuna kijana wako mmoja ali screenshot yalimkuta.
Kwa hiyo ndio hivyo vitu vinatokea.
Lakini pamoja na hayo tumeangalia sana upande ambao unatisha. Upande ambao tumeweza kuzungumza, upande unatisha kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi natafuta faraja, matumaini.
Faida.
Kuna faraja na matumaini kwenye mitandao kweli kwa wanandoa au kwenye mahusiano. Kuna namna ambayo inaweza kasaidia. Yaani kwa sababu mpaka sasa hivi kamoyo kameshaanza kudunda dunda.
Sasa faida yake si ndio hiyo hapo, unapata mke unaoa.
Tatizo baada ya kuoa sasa zoezi linakuwa gumu.
Hatuwezi kataa mabadiliko ya kijamii, kwa sababu tunaishi kwenye jamii. Hatuwezi kutengeneza ulimwengu mwingine ambao tutaenda kuishi.
Mm.
Na jamii tunajua sasa hivi ipo kwenye wimbi kubwa la ukuaji wa teknolojia. Kwa lazima tuikubali. Na kwenye kuikubali hapo tukubali kabisa kwamba mitandao ya kijamii si mibaya kabisa, sio mibaya, lakini mbaya ni utumiaji wake, unaitumia vipi?
Mibaya. Mm.
Ukiamua kuitumia vizuri mitandao ya kijamii vizuri kabisa, inakunufaisha hata kwenye mahusiano yako, mambo yanaenda sawa. Lakini endapo utaitumia vibaya, na yenyewe itakuja kukujibu kwenye upande wa ubaya. Kwa hiyo sijasema au sijashauri kwamba mtu asitumie mitandao ya kijamii au kwenye mahusiano watu wasitumie mitandao ya kijamii, si ndio?
Mm.
Bali tuitumie mitandao ya kijamii hii kwa manufaa ya mahusiano yetu, kwamba ile badala ya kukaa tukatumiana picha za utupu, basi tuitumie hii mitandao ya kijamii tujadili mambo ya msingi.
kwa mahusiano yetu. Leo hii bro, trust me kwamba simu yoyote ya mkaka, hususan wakaka, japo hata wadada, akiacha hapa akaacha hapa, kwa bahati mbaya akakuta tu mtu ameishika, hata hajatoa password, anaishika, atakuwa na kiwewe.
Mm. Mm.
Anakuwa na kiwewe kwa sababu simu yake imebeba mazito.
Sahihi.
Mshaona?
Mm.
Ikitokea WhatsApp ya kaka au dada ikahakiwa, siku hizi kuna mahaka tunajua, anakuwa na, ukikuta mtu ana wasiwasi kubwa sana, basi jua WhatsApp yake pia imebeba mazito.
Mm.
Lakini hebu just imagine kwamba kama wewe kwenye mitandao ya kijamii au wewe na mpenzi wako hamjawahi kushare vitu vyovyote vya ajabu ajabu, hamjawahi kuongea vitu vyovyote vya ajabu ajabu, hata kama ukiscreenshot message zangu ukaziposti mtandaoni havina impact kwangu. Hivi ukaposti ni screenshot ya message zangu ambazo tulikuwa tunajadiliana nyumbani, tunaenda kuwasalimia lini, tuwapelekee zawadi gani na nini, hapa kuna shida?
Mm. Hakuna tabu hapo.
Lakini ikiscreenshotiwa message ambayo inaeleza mambo ya kitandani, tabu inaanzia hapo. Kwa hiyo mitandao ya kijamii sio mibaya.
Ana ndugu yake mmoja. Kwa hiyo lakini pia kuna kitu kingine pia nimejaribu kama sio kukiwaza kukiona.
Mm.
Mfano jamii, ukirudi nyuma kidogo kwenye shughuli zetu za kijamii hizi. Labda harusi imefanyika, kupata picha ilikuwa kazi. Ilibidi, nakumbuka sisi zamani ukienda kusalimia kwa mjomba labda au kwa ndugu yako ambaye hamjaonana kitambo kirefu tangu ameoa, ukifika ulikuwa unapokelewa kwa labda chai na album. Sidhani kama vijana wenzangu mmepitia hii.
Album hazipo sasa hivi.
Bwana karibu nyumbani, shikamoo, chai, albamu yetu ndio hii ya ile shughuli. Kwa mnakaa albamu ile mnajikusanya.
Unaweza kupekua.
Vijana wanajiuliza album nini? Sio zile za wasanii wanaoimba. Ni kitabu maalum kinatengenezwa.
Kuna ile picha ilikuwa ina nega nyuma, unaijua nega ile?
Picha unaweka ni negative. Usilichafulie nega yangu. Maana hii kesho kama ikiharibika nitasafisha ipate picha yangu tena.
Nega unaisafisha.
Kwa hapo na album, ukimaliza album zikaja za CD, DVD.
Sahi?
Basi utakiwa mkanda wa harusi, utaangalia shughuli pale, utaondoka. Lakini siku hizi rahisi mno uhusiano huo kwenye jamii, hata baada ya shughuli. Bwana David, zile picha za jana chapu umezipata. Lakini pia hata kutunza kumbukumbu picha za familia. Nadhani kwenye watu wengi majumbani wakiingia, kuna picha za baba zimewekwa pale sebuleni, unakuta picha ya familia imewekwa, ambapo zamani ile picha wewe ulioko mbali kuiona ilikuwa ni kazi. Kama umeondoka nyumbani umeenda kusoma labda nje, au mwanao au mke wako ameondoka, au baba ameondoka muda mrefu, anataka zile picha zake kuziona ilikuwa ni kazi. Lakini siku hizi kuna bwana mmoja alisema teknolojia imefika sehemu kiasi kwamba ukiamua kumsikia mbu wa Uingereza na liaje unaweza kumsikia. Una video call tu ndugu yako kwa Uingereza, mbu akipita huyo, mbu wa Uingereza ndo huyo.
Unamsikia. Sasa hiyo
Analiaga hivi. Kwa hivyo kuna advantage moja ambayo mimi naiona kwamba inazidi kutuweka karibu kwenye jamii, inazidi kuongeza furaha, inazidi kufanya vitu virahisi kufikika,
kurahisisha mahusiano,
Kutanisha.
kurahisisha mahusiano. Zamani ilikuwa ni kazi, unajua, tutembee kwa shangazi, tuende kwa mjomba tu, lakini siku hizi video call moja tu familia nzima umeiona. Ndio advantages ambazo mimi naziona kwenye mtandao. Tatizo linapokuja kama alivyosema afisa ustawi hapa, David Masaka, ni kwamba watumiaji sasa wanaenda vice versa.
utumiaji wake. Mitandao sio shida.
Baby sijaona picha, baby tumie tena, au sijui video, au sijui utakuwa free.
Na sasa hivi kuna ile view one, ukitumia view one unakunja uso kabisa.
View once.
View once. Tuma permanent.
Sasa permanent, kesho na kesho kutwa unakula kiapo cha ubunge, cha uwaziri, hopo zako bize mbele ya mama pale. Unaapishwa mheshimiwa, au mbele ya nani huko, unakula zako kiapo huko unasikia breaking news.
Na hii ni kitu ambayo kabisa mimi nina ushahidi nayo kwamba kuna mtu mmoja, sijui ni nchi au nchi nyingine, lakini yupo mtu mmoja ambaye uteuzi wake ulikuwa umekamilika kabisa na anatakiwa kuapa, lakini wakati ikielekea huko akatumiwa picha, videos ambazo alikuwa amefanya vitu vyake, akaambiwa video vyako hizi hapa tunazo, sasa uchague
Mm. Mm. Mm.
ukaape tuachie, au uache kuapa, utoe excuse kabisa, uache kuapa. Alitoa excuse, uache na uongozi, akaacha.
Mwachane na uongozi.
Mimi hata kuaga siagi, hata excuse sitoi, hadi siendi kabisa yani.
Akaacha.
Kwani madhara yake yanakuwa ni nini? Yaani ukiamua na mimi na hapa na picha zangu msiachie zione.
Ushawahi kuona waziri yeyote ambaye picha zake za utupu zipo mtandaoni? Labda tuanzie hapo.
Ina maana kiongozi ni mfano wa kuigwa. Sasa hapa ndugu yangu Twalbu, unakuaje mkuu wa mkoa na video zako tunazo mtandaoni, utatueleza nini?
Kaka, huwezi kusoma mbele za watu hata kuwasalimu tu raia mbele za watu huwezi.
Hakuna nchi na hata aliokuteua hawezi kuendelea na uteuzi wako, anakutengua muda huo huo, kwa sababu hawezi kukuapisha mtu ambaye tayari una maovu.
Hawezi kuvumilia sahihi.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwa hiki kizazi tulichonacho sasa hivi hiki, kwa sababu hiki ni kizazi ambacho haya yote uliyoyaongea ndiyo ambayo yanaendelea na yanafanyika.
Yanaendelea kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo inawezekana tukakosa viongozi bora wa miaka ijayo.
Inategemeana na upande uliouchagua wewe. Upande ukiamua kuchagua upande wa matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii haina shida. Hata sisi kwenye mitandao ya kijamii tumo, si ndio? Lakini je, tunaitumiaje? Hatuitumii kwenye upande mbaya. Lakini ukiamua kuchagua kutumia kwenye matumizi mabaya, jua kabisa kwamba unaharibu future yako.
Kuna waziri mmoja wa taifa moja hivi
Mm.
kutoka nchi ya kusadikika aliwahi kumjibu raia wa nchi hiyo kwenye mtandao wa kijamii, zamani Twitter, sasa hivi inaitwa X, tena kwa tusi moja zito sana, na akiwa waziri kwenye jukumu lake aliulizwa swali na mwananchi kutokana na capacity yake kwamba wewe kwa nafasi yako kama waziri wa sekta moja mbili, mbona hili na hili halikwendi hivyo inavyotakiwa kwenda?
Mm. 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 Aliyefanya. Mm.
Yule mheshimiwa alijibu kwa tusi moja kubwa sana, mpaka kesho kutwa yule mheshimiwa kwenye nafasi moja kutolewa kwa sababu nyingine, lakini mpaka kesho kutwa akijaribu kupost chochote kule kwenye X, watu wana screenshot tu ile jibu lake
Mm.
Ile tusi.
wanamwekea hapo chini kwamba hili neno lako, kwa sababu ujue unapoposti mtandao si akaunti yako na ulichokiandika, sasa mtu akichukua na kuwekea kwamba ila kwako ili sasa jamaa mpaka kesho hadi yeye sasa binafsi yake kutoa tu taarifa yote, hata kusema tu, hata kucomment kwenye jambo lolote, sababu unajua pia kwenye mitandao ya kijamii ni social commentary na tunazungumza kijamii.
Wanamkachipia pale. Ili hapa. Eh, ili hapa lako. Mm. Mm.
Yaani kwenye mitandao ya kijamii utasikia mtu ambaye ameposti kitu anasifia Tanzania imefanya vizuri, atapongeza, atakosoa, atasisitiza, atafanyaje.
Yeah, yeah, sahi.
Kwa hiyo lolote utakalolifanya, sometimes atakusalimia tu. Unakuta kuna watu wengine maarufu mitandaoni anaandika tu good morning mashabiki zangu, tu anaamka anawaza kwamba kuna watu wanasubiria niwaambie good morning nikataka.
Mm.
Weka bando unga 2000 nachelewa mimi. Saa 1 asubuhi aandike tu good morning.
Mm.
My fans. Ule kiongozi nadhani hata sasa hivi alisema tuandike tu hata salamu, hata salamu ya kwenye dini yote, aidha aseme asalamu alaikum ama aseme tumsifu Yesu Kristo, watachukua ile picha yake atusi alomtukana mwananchi, wanamwekeleshia pale chini
Mm. Watu wana kumbukumbu ya ile ile, wanamjibu kwa tusi.
kwa comment yake, sio kwa tusi,
Ndio
Hiyo ndo kumbukumbu
wanampa
kwa comment yake.
iliyotunzwa sasa.
kumkumba kwa watu bwana Devi hapa, lakini pia kupunguza heshima kama hivyo.
Kumbukumbu hizo.
Na ukirudi sasa upande wa pili, utendaji wa kazi wa huyo kiongozi fulani ambaye kwa tunamsema kusadikika ni mtu mzuri, ndio tukisema bwana Zuberi hapa kwamba je, tunaweza kumkosa kiongozi mzuri? Ni 100%. Aidha ajaye ama hata wa sasa.
Hata sasa sasa.
Kiongozi wa sasa hivi hapa tunavyozungumza sasa hivi, aende akaandike au aende picha zake ziende mtandaoni, hata kama ana weledi aliokuwa nao wa kazi, watu watasahau yote yale, watasema huyu ni mbovu, watakaa kwenye picha au kwenye andiko. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa sana vijana sasa hivi na wao pia kuwa na umakini mkubwa, na ndio maana pia unarudi kwenye hoja ya Bwana Devi, umuhimu wa maafisa ustawi kuwepo kwenye mazingira ambapo vijana wanapatikana kwa wingi, mashuleni, mitaani huko, sijui wapi, wanatakiwa wawepo kwa wingi kwa sababu ya kuanza kuwaongoza na kuwaambia kwamba barabara unayopita si sahihi. Mimi na kisa kimoja cha mwisho, wakati tunasoma shule kipindi hicho, kuna bwana mmoja alikuwa na kipaji kikubwa sana cha utangazaji, na shule tulikuwa tunasoma ilikuwa na redio pia pale juu. Akiwa kidato cha pili, yule bwana aliandika barua, aliandika waraka, aliita waraka, lakini barua yake aliyoandika, aliandika barua ya kukejeli, kwa kashifu na kuwatukana walimu. Hakuna aliyejua ilikuwaje, lakini ile barua ilitoka kwenye umiliki wake ikafika kwa walimu.
Mm.
Na tayari hapo tunapozungumza kidato cha pili, ikifika mahafali ya shule anaitwa, unajua kama vile kuigiza, kutangaza, anaonyesha kipaji chake cha utangazaji, na tayari connections zilikuwa kutengenezwa kwenye redio ya shule kwamba huyu japokuwa yuko form 2 na anachokisoma ni cha darasani, lakini kwa sababu kipaji chake utamuunganisha na kwenye radio kwa sababu ana kipaji hiko. Lakini ile barua, lile andiko moja tu lilifanya utu ule umaana wake wote ukaonekana.
Likafuta yote
Na hii kumbuka, sio ndoto ya kijamii, kwa ni analogia enzi hizo, barua ya mkono. Ndio sababu watu wanashtuka, barua ndio nini?
Kipindi hicho.
Lakini sasa imagine kwenye hii ya digitali ambapo haifutiki,
Haya, tumalizie hapa, tumeshafika nje ya muda, tumeshamaliza muda wetu.
Itaendelea
Mgeni wetu ni kupe kama dakika moja mbili hivi, umalizie hapo, uzungumze kile ambacho haujazungumza au kile ambacho ulitamani kuzungumza tujakuuliza. Umalizie hapo kwa dakika moja mbili, alafu tuondoke hapa, ila tutakualika tena siku nyingine ili uendelee kuja kutupa darasa hapa.
Asante.
Mm.
Mimi nimalizie tu hapo kwenye haya madhara. Yaani mimi kikubwa sana ambacho nakizungumzia hapa sio tu hizi mambo za faida ya mitandao ya kijamii na mahusiano, ila athari zake ni zipi, hasara zake ni zipi, ndio kama wao wanazungumza.
Mm. Mm.
Mfano hayo mambo unayosema kwamba yote ambayo tumesema kwamba ya kupostiana mtandaoni baadaye mnaachana, ya kutumiana picha za utupu baadaye mnagombana, na mengine mengi ambayo yamekuwa yakifanywa kwa njia ya mitandao huko, baadaye mambo yanaenda tofauti.
Mm. Mm.
Imekuwa ikichochea kwa kiasi kikubwa kupelekea wanafunzi, kupelekea labda wanavyuo na vijana wengine kuweza kujinyonga. Tumeona akifanya hivyo, lakini muda mwingine mtu anaweza kuchukua maamuzi ambayo ni magumu, akaweza hata kumuua mpenzi wake, yani akaweza kwenda kumuua mpenzi wake akajiua na yeye.
Mm.
Lakini chanzo kikubwa ni haya mambo ya maudhui kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuwa wanachapisha na kutuma vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni wasihi vijana kwamba kuna vituo vya misaada vipo vinaendelea. Umeona jambo halipo sawa, umeona kuna alarm kabisa, kama hivyo tulikuwa tunasema kwamba unaona kabisa kwamba peke yako huwezi, unasema kwamba yeye peke yake pale hawezi, basi hebu fika sehemu ambazo wanaweza akatoa msaada wa ushauri na saa, ukaweza kushauriwa na kuangalia ni namna gani ya kuepukana na haya madhara makubwa.
Mm. Mm.
Ni tofauti na kuchukua sheria mkononi vile unachukua maamuzi magumu ambayo kwa baadaye inakuletea shida. Aidha unaweza ukafa au ukapelekea ukafungwa, ukapoteza kichwa chako kabisa. Kwa hiyo ni washauri vijana kwamba waweze kuepukana na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, lakini ikitokea imefikia huko, basi usichukue maamuzi magumu peke yako, bali utafute msaada kwenye vituo vingi vya misaada ambavyo vinatoa, kuanzia huko serikali za mitaa, kwenye madawati ya jinsia na vituo vingine ambavyo vinatoa msaada wa kisaikolojia. Unaweza ukapata msaada na namna gani ya kuepukana na haya mambo. Ila kikubwa tuache matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na tuendane na matumizi mema ya mitandao ya kijamii.
Ay, asante kwa hayo ambayo umeweza kutuletea leo katika studio hizi za Big Bros na hasa katika kipindi hiki cha Jamvini. Mimi nikukaribishe tena kwa wasaa mwingine ili uende uweze kutuendelezea hapa elimu hii ya masuala mazima ya mahusiano na mitandao ya kijamii. Msikilizaji, kutoka kumsikia anaitwa David Masaka, ni afisa ustawi wa jamii ambaye leo hii ameweza kutembelea katika studio zetu za Big Bros na hasa katika wasaa wa kipindi cha Jamvini. Mimi naitwa Bin Zuberi, lakini pia nilikuwa na mwenzangu hapa Twalibu. Kwa sasa hatuna la ziada, tunakupa mkono wa bye bye na tukutane tena katika kipindi kingine kama hiki cha Jamvini siku ya kesho ambayo itakuwa ni Ijumaa, lakini kwa leo hatuna la ziada. Bye bye.
Nishamaliza kujisalilisha.
Baby, naomba nione nyonyo. Haya. Nimetumwa. Baby upande sijaona vizuri.
Bwana Mdala.
Bwana Mdala naye akamkuta.
Huku sijaona vizuri bana, piga tena.
Kuna giza giza.
Kuna giza.